Mimi kwa jina naitwa Selemani Silvester Nyangumi, ni flying catcher wa hapa Clock Tower. Flying catcher ni mtu ambaye ni kama dalali, hana kazi maalum kwa upande wa utalii. Kwa mfano nimekutana na mgeni, mgeni yule amekuja hapa Clock Tower, hajaenda kwenye kampuni yoyote ya tours au hajafanya mawasiliano na kampuni yoyote ya tours huko alikotoka. Kwa hiyo akija hapa nimekutana nao, jinsi gani nitakavyomfuata nikamhendo, basi yule mgeni ataniambia amekuja Arusha, anataka afanye safari. Okay, usha organize na kampuni yoyote? Anasema hapana. Kazi yangu ya hiyo ni kazi yangu ya flying catcher. Kwa hiyo anaponiambia bado, mimi naongea naye, bwana, kuna kampuni nafanya nao. Kampuni hii inaitwa kampuni fulani. Kama una interest, kama unahitaji, twende ofisini wakakupe nini, wakakupe information, na ukishaelewa information wanakupa bei. Ukishakubaliana na bei, wakishalipa, wakikubaliana akishalipa, basi yule mwenye kampuni akishalipa na yule mgeni hela, basi mimi kama agreement yetu au makubaliano yetu ananipa 10% au 15 au 20. Basi katika ile hela itakayopatikana, mgeni anaenda siku ngapi, mimi napata kipato changu. Hiyo ndio maana ya flying catcher. Lakini sasa kuna vitu ambavyo vinatukwamisha sisi flying catcher, tumechafuliwa sana. Tumechafuliwa sana sisi maflying catcher. Sasa hivi mtu mmoja anafanya kazi zote. Kuja anataka aende porini, yule bwana anatafuta gari, anaenda kodisha gari la tours, anawapakia wageni wake, wanaenda porini. Kwa hiyo wanapoenda porini, ile riski ilikuwa imfikie mwenye kampuni ya tours, mwenye leseni, ni kwamba yeye hapati. Mgeni anataka aje Clock Tower kutoka pale kwake hotelini, yeye mwenyewe ana gari, anampakia mgeni, anamleta, anakuja mshusha Clock Tower. Badala yake angemuita mwenye teksi, angemuita mwenye bajaji, angemuita mwenye pikipiki, mwenye toyo. Mnyororo ungeendelea kutembea wa hela kwa ngazi kwa ngazi, kwa jinsi watu hapa Arusha walivyojiwekeza kupata nini? Kupata riziki. Kwa hiyo sasa unakuta mtu mmoja huyo huyo anafanya vitu vyote. Kuna shughuli kama za day trip. Mgeni anakuambia anataka niende day trip. Kwa mfano maji moto, anataka aende maji ya kutiririka huku Meru, tunaita waterfalls. Anataka aende coffee plantation, eh? Vitu hivi vyote vinafanywa na yule yule mwenye hostel. Kwa hiyo unakuta sisi hapa Clock Tower bado tunapigwa vita. Sisi maflying catcher sasa hivi, yani tumechafuliwa, mkuu wa mkoa, kusema ukweli. Tunakukaribisha sana mkuu wa mkoa mpya, tunakukaribisha, karibu sana Arusha, tushirikiane. Tunataka utalii uende mbele, yani watalii waje wengi, ndicho tunachoomba sisi. Wakija wengi, kila mtu yani ataneemeka, yani mzunguko wa hela utakuwepo. Karibu sana.